Unampa vitu mserereko, hana pesa, wewe unakubali, unampa kile anachokitaka, wewe upewe unachokitaka. Siku umepata mwanaume ambaye ana pesa, unamwacha.
Man, I did it, did it, did it.
Of course lazima atakudhuru kwa sababu yeye bado hajajipata. Wewe ulikuwa pale kama daraja la yeye kujipata. Kwa hiyo unaondokaje wakati yeye bado hajajipata? Yeye ndo anataka aondoke kwanza, wewe ubaki. Kwa hiyo mahusiano yanakuwa depression, trauma kibao, ujinga kibao, kwa sababu visa kibao, chuki kibao. Kwa nini wote mmeenda ndivyo sivyo kuanzia mwanzoni? Wanaume ambao hawana pesa wanatakiwa waachane na kutongoza wanawake, yaani aache kabisa. Akiona mwanamke, yaani atetemeke, aogope kwamba Mungu wangu ni nini hichi? Kwa sababu gani? Hana pesa. Nyie wanawake mnaochekacheka na wanaume ambao hawana pesa, unajua kabisa ni fukara, alafu unamchekea chekea, ndio mnaoendekeza wanaume. Na akikubadilikia baadaye kwamba ukaanza kumwambia hey, nataka pesa, juu nataka huduma, wakati mwanzoni umemkubalia for free, wakati mwanzoni umempa discount, alafu baadaye unaanza kumbadilikia njiani. No, lazima atakubadilikia. Anza kuweka mipango kuanzia mwanzoni. Haimaanishi wale ambao wako kwenye ndoa tayari au sijui mmeolewa, sijui kwenye mahusiano hauwezi kubadilika. No, utaweza kubadilika ukiwa na strategy sahihi ambayo haitakuletea shida, ambayo haitakudhuru. Book mazungumzo private. Zungumza na mimi nikushauri wapi ambapo unaweza kuanzia, ambapo hapataleta madhara makubwa, kwa sababu wale wanawake wote wanaodili na wanaume narcissist, wale wanawake wote mnaodili na wanaume fukara mmewaendekeza kwa muda mrefu, unastahili zaidi, unastahili vitu vizuri, unastahili watu sahihi kwenye maisha yako na wapo. Kwa hiyo hauwezi kukurupuka tu asubuhi ukaanza kumwambia nataka hichi na hichi na hichi na hichi. No, lazima ujue umetoka wapi na huyo mtu umemwendekeza kwa muda gani, unadili naye kivipi, hilo uhusiano leo ni la aina gani, maisha yenu yakoje. Tukishafahamu vitu vyote hivyo, ni very simple kuanza upya. Kuna mtu mwingine alini inbox kwamba hilo uhusiano lake ni ndoa, lakini anashindwa kuanza upya, anaona kabisa fursa ziko zinamtafuta kila kona, anashindwa hata pa kuanzia. Yaani anaona kama uhusiano alilonalo sasa hivi yani ni kama kidudu, sijui kitu gani, yani kama mzigo, yani kama kitu ambacho kinamuelemea, anashindwa jinsi ya kutoka, na anajua anastahili zaidi na ana uwezo wa kupata zaidi, lakini hajui pa kuanzia. Usikubali kuishi kwenye hiyo feeling, kwa sababu hiyo sio nzuri. Unatengeneza depression, unatengeneza stress. Unastahili kuishi kwa furaha, unastahili kuishi kwa amani. Kama unajua mwanzoni ulienda ndivyo sivyo, kwa wale ambao tayari wako kwenye mahusiano na wale ambao hawako kwenye mahusiano, kuwa makini. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana kwa mbinu sahihi. Book mazungumzo, mawasiliano kwa kwenye video ambazo ziko pinned. Tutazungumza, nitakuuliza maswali na tutajua pa kuanzia.